Baraza la Sanaa Tanzania BASATA limetangaza kufungia wimbo mpya wa mwanamuziki Rayvanny kwa maelezo kuwa unahamasisha masuala yasiyokubalika katika jamii. Katibu mtendaji wa BASATA Godfrey Mngereza amesema hivyo leo Novemba 12 mwaka 2018 kuwa wameufungia wimbo huo ambao umemshirikisha Diamond Platnumz na kupiga marufuku kuchezwa mahali popote. Ameongeza kuwa wanawasiliana na mamlaka nyingine ili kuchukua hatua zaidi kwa kuwa tayari wimbo umeenea mitandaoni, yani katika mitandao mbalimbali ya kijamii wimbo huu umekuwa ukienea zaidi. Lakini kuhusiana na kupigwa katika tamasha lao la Wasafi linalotarajiwa kuanza kutimua vumbi Novemba 24 mwaka huu, amesema nalo watalifungia endapo tu watautumia wimbo huo. Ameainisha kuwa maneno yanayotumika katika wimbo huo yanahamasisha ngono kinyume na maumbile na matusi mengine yanayobomoa maadili. Basi hivyo ndivyo ilivyo, ila tu nikukumbushe kwa info updates usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini endelea kukaa karibu na social media zetu ili uendelee kufurahia zaidi vipindi vizuri vinavyoruka kupitia hapa. Asante, naitwa Given Mashishanga. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.